السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وحقيقة tunayo furaha kubwa sana kwa vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuneemesha kwa neema ya da'wa hii, ad-da'watu al-mubaraka, ad-da'wa as-salafiyya. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atumakinishe juu ya da'wa hii na atuthibitishe mpaka mwisho wa umri wetu. Tulazimiane na njia hii kwa kuifuata, kwa kujifundisha, kwa kuifundisha, kwa kuitetea, kwa kuitangaza, kwa kuichangia bikulli ghalin wa nafis. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhishe katika njia hii na atufishe juu yake. Kwa kweli ni jambo la kufurahisha kuwaona wengi katika walinganizi wanaolingania da'wa hii na wengi katika watetezi na wafuasi wa da'wa hii wakiwa wamekusanyika mahali pamoja kwa utulivu, kwa mahaba na bashasha tele mahali pamoja kama hapa. Kwa kweli jambo hili si jambo dogo kama tunavyofikiria baadhi yetu, ni jambo kubwa sana. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aubariki mjumuiko huu, iwe ni sababu ya kuzidisha mahaba, yani mapenzi baina yetu, na kuziunganisha nyoyo zetu na kuitia nguvu da'wa yetu. Na bila shaka walioiweka au waliofikiria daura hii kufanyika hapa na vile vile katika sehemu nyingine mbalimbali, miongoni mwa malengo makubwa ni kuwakusanya ndugu katika mahali pamoja ili kwa ajili ya kupeana faida, lakini pia kwa ajili ya kuziimarisha nyoyo zao katika kupendana. Bila shaka kwa watu wanaofahamu historia ya da'wa hii, tumetoka mbali sana mpaka hapa tulipofikia leo. Pengine ulinganizi wa da'wa hii ulipoanza, kuna wengine walikuwa bado hawajazaliwa, au kuna wengine walikuwa bado watoto wadogo wako chini ya tamyiz, au tayari wakishapata tamyiz lakini wako chini ya baleghe. Leo washakuwa watu wazima, kwa wamekulia katika da'wa hii, na wengine wametoka mvi kwenye da'wa hii. Kwa hiyo kwa kuiweka nyoyo pamoja na kuwa karibu, na hayo yanapatikana kwa njia kama hizi na nyinginezo nyingi, lakini hii ni mojawapo. Lakini pia njia yetu ni njia ya nashrul ilmi, kuieneza ilmu. Kuna watu baadhi ya maneno wameshayasikia sana, Kwa kuwa kwa muda mrefu katika da'wa wanawasikiliza maduati kwa muda mrefu, hakuna jambo geni. Pengine yakizungumzwa, ikitolewa muhadhara wa saa moja, saa moja na nusu, basi jambo jipya atapata moja au mawili, lakini mengine mengi kashayasikia. Kuna watu wako hivyo, wengine labda 10 yatakuwa mapya, mwingine 20. Kuna wengine ndio kwanza anayasikia yale yanayosema, bali kuna wengine washayasikia yote, lakini ni katika njia ya kumpa thabati katika jambo la dini yake. Kwa hiyo mikusanyiko kama hii inapopatikana kwa ajili ya nashrul ilmi, ambayo ni moja katika njia yetu sisi ya dawa yetu, basi tunakuwa tunatimiza ule msingi wa njia yetu ya dawa yetu, kwamba miongoni au msingi mkubwa wa kuieneza dawa yetu ni kuieneza ilmu. Sasa Sheikh Abdullah Abul Khattabi hafidhahullah ta'ala ametupa darasa hapa nzuri ya tauhid. Nina hakika kwamba kuna watu haya aliyozungumza leo ndio mara yao ya kwanza kuyasikia mengi katika haya. Wengine labda pengine nusu alishasikia, nusu nyingine hajasikia, lakini wengine mengi washamsikia yeye na wengine wakiyasema machache tu, lakini wengine wamepata taslia na tathbiti katika nyoyo zao kwa haya aliyozungumza ndugu yetu hafidhahullahu ta'ala. Kwa hiyo alhasil ni kwamba faida iko katika kukutana kama hivi, huwezi kuidharau. Na hiki kilichosomeshwa hapa, sisi as-salafiyun tunaamini ya kwamba ni moja katika misingi mikuu ya da'wa yetu, na ni moja katika mambo ambayo yanawatofautisha as-salafiyun, kwamba as-salafiyun njia yao ni hii, walhizbiyun walkhurafiyun njia yao ni ile. Nalo ni jambo la tauhid, ni jambo la tauhid. As-salafiyun wana ihtimamu kubwa sana da'wa ya tauhid, kwa sababu ndio da'wa rusul, kwa sababu ndio aslu al-usul, ndio msingi wa misingi yote, na msingi huu ukiharibika mambo yote yataharibika. La sala wala az-zaka wala siyam wala al-hajj wala wala wala, hakuna kitakachosimama kama hakuna tauhid. Na kama Sheikh hapa alivyogusia kwamba sisi kusomeshana tauhid, kitabu mfano kama hiki shurutu la ilaha illa Allah, au kusomeshana nawaqidul Islam, haina maana kwamba sisi ni mushrikun, si maana yake, bali ni katika kuutia nguvu msingi huu, ni katika kuutia nguvu msingi huu. Nakumbuka nilisoma mahali mimi, sikumbuki sasa hivi ni kwenye kitabu gani, lakini nilisoma mahali Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala alizungumza siku moja, akaelezea matukio ya uovu yaliyofanyika mahali fulani, kwamba kuna watu, mtu fulani kafanya hivi, aliiba, akaua, akazini, akafanya hivi, yani akataja zile jaraim ambazo ni katika kabairu dhunub, bali ni katika ile akbarul kabair zile duna shirk, madhambi makubwa kabisa. Watu Allahu almusta'an, wanafunzi pale wakawa wamehamaki, mtu wa vipi huyo? Mtu katili namna hiyo. Wakashangaa sana, mtu amefika Amefanya kadha, amevunja hiki, amempiga huyu, ameua, akabaka, akafanya hivi. Mtu aina gani huyo? Watu wakashangaa, watu wote pale wakawa wamepigwa na butwa. Akawatazama, akaona watu wako katika butwa. Alafu akaja akazungumzia, akasema nimepita mahali nimewakuta watu wanachinja katika dharih, kwenye kabri, chinja mnyama kwenye kaburi. Watu kila mmoja wana khurafi huyo hivi basi, yani kawaida tu, hakuna ambaye amepatwa na mshangao kama ule ambao uliwapata katika ile kabairu dhunub. Akasikitika sana, do, kumbe watu mko mbali sana, mko mbali namna hiyo. Jana nimewatajia baadhi ya kabairu dhunub: kuua, kuzini, kuiba. Naona mmepatwa na hamasa na jazba kwelikweli na mshangao mkubwa. Leo nawatajia jambo la ashirku billah. Yani hawana, muona kawaida tu. Vipi sasa? Kaifa tahkumun? Yani akawa anawashangaa, inaonekana kwamba nyinyi kuna umuhimu mkubwa sana wa kusomeshwa tauhid. Hii ndio hali ambayo watu wengi leo wako nayo. Unaweza ukazungumza mambo ni katika kabairu dhunubi, ambayo madhambi makubwa ambayo hayamtoi mtu katika Uislamu. Kama mtu katala 99 nafsa mathalan, hajatoka katika Uislamu. Mtu ameua nafsi 99 bado ni Muislamu, na akifa Allah akimkadiria mtu huyu amekufa katika hali hiyo, yuko tahta almashia. Allah akitaka atamsamehe, akitaka atamuadhibu. Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu amekufa hali ya kuwa ni Muislamu, lakini irtakaba hadhihi aljaraim. Lakini waonaje akifa nje ya Uislamu? Hajawahi kuua, hajawahi kuzini, hajawahi kufanya kadha wa kadha, lakini ni mushrikun billah, bila shaka ni mukhalladun fi nnar, atakaa milele katika moto na hakuna msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sasa inaonekana ile hisia zetu sisi juu ya suala la tauhid na dhidi yake ambayo ni ashirk imekuwa ni ndogo sana katika nafsi zetu, kiasi ambacho baadhi yetu twaona haya mtu kulingania kwenye tauhid. Baadhi yetu wanajisikia vibaya kukatazwa ashirk, na ni mambo yapo katika mujitamaa wetu. Wewe ukitoka hapa pengine usimalize barabara mbili tatu, utakuta mabango ya waganga wa kienyeji na mambo mengi ambayo nyinyi mwayafahamu yapo katika nyumba zetu, katika mitaa yetu, kwenye miji yetu, mambo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sisi tunatakiwa tujifunze na tukumbushane kila mara haya mambo ili tuweze kuyafikisha kwa ndugu zetu. Wale ni ndugu zetu, tunatakiwa tuwalinganie. Na ndio maana kwa nini dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ilifaulu? Kwa nini maadui wote wanamuelekezea kidole mawahabi hawa? Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab amezaliwa kijijini huko, historia yake mwaijua. Lakini leo hebu niambie, ni mahali gani katika huu ulimwengu da'wa yake haijafika? Mahali gani? Si da'wa yake kwamba kaitunga yeye, kile alichokisimamia na kile alichokilingania. Na ameandika vitabu vipesi tu, si kwamba vitabu vimejaa falsafa na maakili mengi sio kadha, nusus min alkitabi was-sunna, qala Allah wa qala ar-rasul wa qala as-salaf. Sheikh rahimahullah ta'ala amefanya inaya kubwa ya tauhid na as-sunna, na rasaili zake nyepesi kabisa hizi, qala Allah wa qala ar-rasul. Ameandika vitabu vipesi kwa ajili ya awamu ambavyo vingine vinawashinda hata hao wanaitwa tulabu ilm na baadhi ya mashaikh.
Ameviandika na Allah akatia baraka, umma unanufaika. Sasa usije ukaona kwamba ni jambo limekwenda tu kwa sababu ya uhodari, sijui kuna daula, kulikuwa na hivi, kulikuwa na vile. Atrak walikuwa na daula ambayo inatawala ulimwengu mzima, daula al-Uthmania ambayo ni mukhrafi. Lakini madha sanau lilmuslimin, wamefanya nini Waislamu zaidi ya kujenga kuburi na adriha na kuadhimisha alqibab na mengineyo? Aina da'watuhum, iko wapi da'wa yao leo? Lakini da'wa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ni qaima, kwa sababu kile anachokilingania ni kitabu Allahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam ala fahmi salafi hadhihi al-umma. Hii ni mtu tu bashar, lakini kulikuwa na maulama wakubwa wako chini ya daula Uthmania, na daula inawapa nguvu, na wao wametawala kila kitu, wana jamiat hizo nchi za Misri, huko kuanzia Uturuki, huko Misri, Sharqi Asia, Hijaz, Al-Yaman, zote ziko chini yao. Na wewe huwezi kusema kitu, huwezi kusema kitu ukasikilizwa. Lakini kwa nini wao hawakufanikiwa? Kwa sababu waliiacha ile da'wa ya tauhid. Katika maelezo wanayotaja wanawachuoni katika historia ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, yeye rahimahullahu ta'ala alichokifanya katika mujitamaa wake, alihakikisha kwamba wale watu wake waliomzunguka wanaondokana na kitu ujinga. Watu wote ikawa ni talabatul ilm, hata wale awamu nas, wapo awamu nas, lakini ami huyu ambaye yantasib ila salafiyya ana maarifa makubwa katika masail, katika misingi ya dini, ukimlinganisha na ile shekhe kubwa la kisufi jahil. Kwa nini? Kwa sababu watu hao walikuwa wana inaya na jambo la ilmu, na hasa hasa ilmu ya tauhid na masaili ya aqida. Kule shekhe wa kisufi utakuta asoma nahwu, balagha, kadha kadha, lakini jahil katika masala ya aqida, hajui kutofautisha kwamba hii ni ashirku al-akbar al-mukhrij min al-milla na hii ni ashirku al-asghar. Hajui tofauti iko wapi, hajui tofauti baina ya kuambiwa jambo fulani ni shirki au fulani kafanya jambo la shirki na fulani ni mushriki. Hajui kutofautisha hapo kwamba hii ni bid'a, hii uliyoifanya ni bid'a na huyu ni mubtadi'. Hajui kutofautisha. Wewe ukisema kwamba hicho ulichokifanya bwana ni bid'a, mimi mubtadi, kwa sababu hajui tofauti. Kasoma nahwu, kasoma balagha, kasoma sarfa, anasoma mantiq na kadha kadha, balaa zote kazibeba yeye, lakini hana maarifa katika mambo kama haya. Na ile jamii iliyomzunguka, kwa kujua kwamba hana maarifa jambo haya, mambo hayo, ile jamii iliyomzunguka wanafanya mambo mengi ya kumuudhi Allah katika shirkiyat na bid'iyat, yeye hawezi kuzikemea kwa sababu faqidu shay'in la yu'tihi. Taarifa yangu inakuja hivi. Kuna ndugu yetu mmoja, sijui mimi nazungumza kwa ujumla, nasikia nimesoma baadhi ya maeneo, kuna maelezo yametolewa mtu akizungumzia hii daura ya Moshi, hii ya Moshi inayofanyika leo, kwamba mimi nilitaka kwenda kwenye daura ya Moshi, lakini nilipoona vile vitabu vinavyosomeshwa, je, nisome yale maelezo, mtanisamehe, lakini nimependa nilizungumzie hili. Kama ni ndugu yetu basi asahihishe msimamo wake, simjui ni nani mimi, lakini kama katika wengineo katika alhizbiyun, tusemeje, ashay'u min ma'dinihi la yustaghrab, kitu kwa kitu kwenye asili yake huwezi kukishangaa, sio? Kwa sababu ndivyo alivyo, ni asili yake. Kama sasa mimi nazungumza kwa ihtimali zote mbili. Anasema hivi, ameandika, ameweka nini status, anasema tunatamani kuhudhuria hizo semina, ila ukiangalia ratiba unaona mashekhi ni wale wale.
Vitabu ni vile vile, alafu akaandika shurutu la ilaha illa Allah, nawaqidul islami, jamaatu tablighi, jamaatu ikhwani almuslimin. Sijui kama huyu ni salafi mwenye maneno haya, wallahu a'lam. Asema tunao vijana waliomaliza mavioni, wapo katika sunna, wasomi wazuri, ifike wakati wapewe vipindi kwenye hizo semina, waelezee masuala ya uchumi wa Kiislamu, jinsi ya kufanya mikataba ya kibiashara, jinsi ya kugawana mirathi. Ha? Pia akaandika tena, ifike muda watu wa sunna katika mabano masalafi tuwe tunaandaa semina za kuelezea vijana ni jinsi gani kijana wa kisunna atajikwamua kiuchumi. Dawa inahitajia uchumi uliothabiti. Dawa inahitajia watu wenye uchumi mkubwa. Dawa inahitajia matajiri. Tutengeneze matajiri wa kisalafi kupitia semina zetu tunazoandaa. Mbona tunao vijana wasomi wakubwa kwenye hizo sekta, ila hatuwapi vipindi kwenye marakizi zetu? Tuamke, maisha yanabadilika. Oho, hivyo hivyo nasoma. Sikia Abu Khattabi Abu Hashim, umesikia? Lakini pia akaelezea makadirio kwa makisio yake kwamba nimefuatilia gharama za uendeshaji wa semina ya Moshi ni zaidi ya shilingi milioni 30 kwa siku 5. Nasoma tena hapo. Hapo hapo kuna vituo zaidi ya 10 vinahitajia michango ya ujenzi, kama walimu zaidi ya 100, kuna walimu zaidi ya 100 hawana posho. Kwa nini pesa hizo zisambazwe? Alikusudia zisambazwe, kakosea pia, kwa nini zisambazwe kwenye vituo hata vitano vikasaidia ujenzi au kusaidia posho za walimu. Baada ya semina walimu wataanza kuomba pesa ya kula na familia zao. Da, inaumiza sana kwa mwenye uelewa wa mambo. Ameandika mengi, lakini mimi nilikuwa nimekusudia hizi ujumbe wa aina tatu ambao mashehe mpo mmesikia zamani. Tuwapishe vijana wa vyuo hapa wamemaliza wana digrii zao 2 3 za uchumi, waje watusomeshe uchumi wa Kiislamu. Masalafi wanahitajia matajiri wa kisalafi wawepo. Mimi kwa nini nasema maneno haya? Kwa sababu kuna watu akili zao ndogo hivi, adna shubha basi tayari ishamkorofisha. Ni kweli kweli anazungumza, yani tayari yeye kashasombwa na maneno ya kijinga kabisa, rahisi kabisa. Kuna watu akili zao ziko hivi. Allah amegawa riziki za ufahamu wa mambo. Sasa kuna watu wako hivi na kuna watu wengine wajua na akili kweli, lakini kweli bwana, kwa nini isifanyike namna hiyo? Ile siku tauhidi tu bwana, tushaelewa sisi bwana. Kama alivyozungumza Sheikh Abdullah, kuna watu kujifanya wao wajua sana. Sasa huyu ndugu huyu kama ni salafi, basi ujumbe huu utamfikia nadhani bila shaka. Nataka kumweka sawa tu kwamba asili ya da'wa yetu sisi ni kusomeshana hiyo tauhidi ambayo wewe waidharau, kwamba kwa sababu kusomeshwa shurutu za la ilaha illa Allah huwezi kuhudhuria. Wewe ni salafi wa vipi? Basi kama umeshindwa kuhudhuria kwa sababu mashekhe wale wale, vitabu ni vile vile, basi hudhuria tu uje kutana na ndugu zako, au hata wewe ulete mchango wako wa kielimu na maarifa, utakutana na hao mashekhe wanasihi. Au mashekhe wa kisalafi wao hawastahiki kunasihiwa, wao waadhiriwa kwenye mitandao. Sasa hizi ni nasaha. Maana sisi tukiwa tunapopiga radi watu ambao sasa mashehe simuite wale mkae nao, muwafikishie huko. Sasa lakini lugha hii si kwamba yeye haji tu, bali ni lugha ya kuwakimbiza wengine wasije. Kwamba ona kama mimi siendi kwa sababu hivi, kwa maana pia na wewe pia usiende. Hii ni dhulma. Salafi hawi hivi.
Mnifahamu? As-salafiyu hawi hivi. Salafi anakuwa tofauti na hivi, yansah. Alafu unapoleta ushauri sasa, utakutana na watu, mtashauriana. Sawa, mtashauriana, si kwamba lazima ushauri wako ukubalike, na ukileta ushauri wa sawa sawa utakubaliwa. Njoo, usikimbie kama akiwa ni salafi. Lakini kama si salafi, hili ni jambo la kawaida. Sisi hatukubobea katika mambo hayo ya kiuchumi. Hao mashekhe waliobobea katika uchumi waitishe hizo semina, wawaalike maduati, wawasomeshe mambo ya uchumi. Lakini kama uchumi wenyewe ni kupita na kuchanga pesa za watu na kuzila, hatuutaki uchumi huo. Wawasomeshe watu ujasiriamali, sawa. Lakini mimi nataka kuuliza, hivi kweli Muislamu mwenye ghera na dini yake vipi anaweza akakaa akatafakari, akawa anafikiria kwamba, akaona kwamba suala la tauhid kwa sasa halina nafasi zaidi ya kuwa suala la uchumi ndio lenye nafasi kubwa? Yani huyo ni Muislamu wa aina gani? Basi kwa sababu ya tauhid utaona wafanyabiashara wengi Waislamu wana pesa nyingi tu, kwa saizi, kwa kiwango cha juu, kiwango cha kati, si wote, wengi katika wafanyabiashara wa Kiislamu ambao wana mashehe wao kwa karibu zaidi, tena ni wajuzi waliobobea katika mambo ya uchumi. Wengi katika hao mali zao asili yake ima ni dhulma, wanawadhulumu watu mali zao, au zina riba ndani yake, mumatala uko mwingi, na khiana na hadaa na kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu wamesomeshwa uchumi wa kisekula ambao wewe wataka wewe tuwalete hao wa sekula waje wasomeshe watu. Uchumi ule katika misingi ya kisekula ni uchumi wa kijambazi. Hivi hamjui hivi? Na ndiyo maana wengi waliopewa dhamana ya kusimamia amana za umma na mali za watu, wakapewa amana ya kusimamia miradi mbalimbali, ni wezi wengi, sisemi wote. Na haya tunayazungumza, mtu anaambiwa bwana, huu mradi huu sisi tutakulipa wewe shilingi milioni 20, tutakaofanya kutoka hapa mpaka hapa, na mradi huu andika bajeti yake na kila kitu chake, hiyo utakayosema tutakupa sisi. Aya bwana, mradi huu utagharimu shilingi bilioni 3, na wewe zako milioni 100 mathalan, milioni 20 kidogo, milioni 100. Hebu niambieni nyinyi, mfahamu nyinyi, atatoka na milioni 100 tu huyu? Hatatoka na milioni 100, atautumia ule usekula wake aliyosoma kule kuhakikisha kwamba anagawana nusu kwa nusu na ule mradi. Ndio wakati huo atanunua magari mazuri, atanunua viwanja, atanunua zaidi ya ile milioni 100 ambayo ameambiwa kwamba yeye itakuwa ndio ujira wake. La yakhafu Allah, yeye hamuogopi Allah, yeye hutumia fursa. Kama hapa alitakiwa aweke mifuko 20, aseme ataweka mifuko miwili, punguza hapo kidogo. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo wanavyofundishwa kule kutumia fursa. Sasa afadhali ungewaambia bwana mashekhe, mtumie fursa, msomeshe kitabu al-Buyu'i katika Bulughul Marami, ili watu wajue biashara za kisheria, wafundishwe ujasiriamali na amana katika mambo ya kisheria, sheria ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakutuletea wasekula hapa watufundishe namna ya kula riba. Mimi sielewi mtu huyu anafikiriaje. Sasa kuna watu wana akili hizo, fundishwa ujasiriamali bwana. Tutaka uchumi sisi wa Kiislamu. Uchumi wa haramu sisi hatuutaki.
Tutaka hawa ambao wana pesa zao sasa wasome fiqh ya Kiislamu, wasome hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wajue namna gani watataamal na biashara zao, namna gani watataamal na watu katika miamala yao, watakopeshana vipi, watauziana vipi, umuhimu wa amana na ukweli katika biashara. Hayo huyapati kwa wasekula, huyapati kabisa. Bali ukisoma huko utakuwa bakhili wa bukhala wote, bakhili kuliko mabakhili wote. Kwa nini? Kwa sababu umekwenda katika mrengo ule, hakuna zaka, hakuna sadaka. Wewe waona kwamba kujitolea ni kufilisika. Leo kuna watu Allah amewapa fursa, miaka 10 20 nyuma hawakuwa hivyo, walikuwa ni maskini. Allah akawafungulia, Allah akawapa katika fadhila zake. Wanaotumikia nini Uislamu? Hawana chochote. Utakwambia nimejenga msikiti huko, kuna mwalimu mimi namlipa kadha, lakini utumie mabilioni ya pesa, mamilioni ya pesa kwa mambo ya kipumbavu tu. Hayamsaidii chochote katika dini yake wala dunia yake. Anasa tu, fakhari tu. Sasa hawa watakiwa wafundishwe kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, faida ya wao kuwa na mali kabla hawajafilisika au kabla hawajaondoka hapa duniani. Watakuwa tena wasekula tena waje wawasokote hapa. Nani asiyejua kufuga kuku hapa? Nani asiyejua kufuga mbuzi hapa? Nani asiyejua? Watu wana uwezo wa kufanya mambo hayo, lakini je, kisheria? Vijana wangapi leo, mfano kama hapa Moshi kifika maduka hayo, kuna hivi watu wauza mapikipiki, wale wauza spare, wale wauza hiki. Alikuja nani hapa akawafundisha? Hao sekula wenyewe hawana hela. Wengine mtu kamaliza na digrii yake, atembea uchumi, hana sumni mfukoni. Kijana kamaliza darasa la 7 au hata kusoma skuli au na form 4 yake, alhamdulillah, Allah kamfungulia. Sasa wewe na hiyo digrii yako utakuja kumfundisha nini? Tafuta hela kwanza wewe. Wewe mwenyewe umeshindwa kutafuta pesa. Unajua hapa si hivi kwa hivi. Kwa sababu unasoma bookkeeping si wapi, kwa upumbavu mtupu umekutia maskini. Kwa sababu unachokisomea hakitekelezeki katika waqi. Sasa huyu atakiwa afundishwe sheria, ajue na maadili ya kutunza amana za watu, amana za umma, asiibe huyu, asidhulumu huyu, apeleke haki kwa wenyewe. Amepewa dhamana, bwana wewe ni mkandarasi wa kujenga hiyo hospitali, kituo cha afya, aijenge kama inavyotakiwa, na ikiwezekana aongeze zake kutoka mfukoni ili aboreshe. Lakini watu hawafanyi hivyo. Sasa kutuletea fikra hizi ni fikra za kiikhwani, al-ikhwan al-muslimun au al-ikhwan al-muflisun, hizi ndio fikra zao. Kwa hiyo sisi bwana, nasema tena mwisho, sisi tutaendelea kusomeshana tauhid, tutaendelea kusomeshana fiqh ya Kiislamu, tutaendelea kusomeshana misingi ya dini yetu. Hili ndio jambo ambalo sisi tumelidhamiria na kuliwekea nadhiri katika nafsi zetu. Ma baqina, nasallallahu ta'ala bimannihi wa karamihi yahfadhana baina aidina min baini aidina wa min khalfina wa an aymanina wa shamailina. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi juu ya jambo hili, tushikamane nalo, tulifanye wala tusirudi nyuma. Maneno kama haya yasitupotezee mwelekeo. Hao mashekhe waliosomea uchumi wawasomeshe watu wao uchumi, wauchakachue ule uchumi ule wenye usekula wa wizi ule, waweke pembeni, watupe ile misingi mizuri, alafu huku wakipokea sheria wafanye hivyo. Sisi hatuna uwezo. Semina zetu, ndio maana semina zetu tumekaa chini, semina zetu hazina buffet vyakula kwamba eti uko pale ufika pale uchague unachokitaka. Semina zetu sisi hazina malipo ya pesa kwamba ukija hapa kuna bahasha utapewa. Nyinyi mmekuja kubwa zaidi, wengi wao wamekuja kwanza kuja hapa kwa ajili ya kutafuta ilmu ya kisheria, na elimu ya kisheria ni qala Allah wa qala ar-rasul. Jambo jingine kuja kujuana na ndugu zenu. Fulani mimi namsikia, tunataka kuja kumuona bwana. Nani huyo bwana? Namsikia Abul Khattab, nani huyo? Umekuja kumuona ndugu shekhe wako, mwalimu wako, ndugu yako, lillahi alhamd. Amekujua na wewe umemjua, hii ni khair. Na mingine mengi umekuja kujifundisha.
Haya ndio yalitukusanya sisi hapa. Na utaratibu huu maulama wetu wanaufanya sana sana tu wanafanya. Sasa ukitaka semina ya ujasiriamali, nadhani kuna vitengo maalumu ambavyo vimeandaa jambo hilo. Semina za ujasiriamali, ukitaka kufuga kuku kuna wataalamu wa ufugaji wa kuku, ukitaka kufuga mbuzi, ukitaka kufuga ng'ombe wa maziwa, kuna watu wana mambo kama hayo. Hata ukitaka semina za mambo ya afya, kwamba afya ya chakula, maradhi mbalimbali sugu, maradhi ya ukimwi, kuna semina za ukimwi, kuna semina za mambo ya sukari, mambo ya presha, mambo ya moyo. Kwa hiyo bwana, mimi nilikuwa naona kwamba kwa nini msiweke semina mkawafundisha watu semina ya maambukizi ya COVID. Sawa, wako wataalamu wafanye mambo hayo. Sisi tumejikita katika tauhid. Hao ndio watakaotuambia katika marakizi zetu. Kwa nini sasa pale msiingize Kiingereza pale? Kiingereza kwa sababu dai kujua Kiingereza. Sasa kesho kutwa watu ulimwengu wataona Kifaransa, tugeuke Kifaransa sasa, French. Sisi tumeganda kwenye Kiarabu, watu wakijue, kwa sababu ndiyo lugha ya wahi. Qala Allah, ambayo wewe anta jahil, anta jahiluha, wewe ni mjinga, huijui lugha ile, na hakuna mahali ambapo waweza kuipata kwa usahihi. Hao wanafundisha Kiingereza, kasome kwao. Sisi hatuna nafasi hiyo, usituletee ujinga. Umeelewa? Kwa hiyo watu kama hao watakiwa wapigwe vita, kwa sababu ni waharibifu. Lau wangekuwa wataka kutengeneza, wangewaona wahusika. Alafu waona kwamba masheikh wa salafi ni kama vile masheikh wa kihurafi wa kihizbi, kazi yao kuombaomba, kwamba kishatoka hapo sheikh wa kisalafi ataanza kuomba. Sisi hatujui katika masalafi watu wenye tabia hizo, na kama yuko mwenye tabia hiyo aiache, si tabia nzuri, tabia ya kuombaomba watu mali zao. Hawa matajiri waangalieni kama walivyo, waangalieni na mali zao kama walivyo. Wakitaka kutoa watoe, hawataki basi achana na mali zao. Waman yasta'fif yuhifahu Allah. Hiyo ndio sawa. Hakuna masala ya kuombaomba, mfata huyu na yule na yule, wajua mimi hivi, kupata huku huku pata 50,000, huku 10,000, huku 10,000 ngapi. Achana na habari hiyo, jenga heshima yako. Sio kama mtu kakuchekea mara mbili tu, ah, mwaka nichekea afu huyu ana hela huyu bwana, tayari wampenyezea. Vipi hapo bwana? Achana na tabia hiyo. Hiyo ni tabia kwa makhurafi, kwa mahizbi, ndio tabia zao hizo. Wewe jikinge na nafsi yako. Kuna jambo la kheri, mwambie bwana, ndugu yangu na kheri hii. Akiweza kuifanya fabiha, hawezi achana naye. Sio kibri, ndio kulinda heshima yako. Usijiachie ukajilegeza legeza hivi. Sasa kama hili analozungumza hili, alhamdulillah, kwa namna tunavoleana, sidhani kama liko ni tatizo kubwa kwetu. Kama ni tatizo mimi silijui, basi nawaambia tuliacheni jambo hili. Lakini hao wanaofundishwa uchumi, hizo pesa wanazo. Mimi nataka niishie hapo, lakini nasema sana kwa sababu vile pia sijipangilie hili jambo kwa mtiririko mzuri, basi naona maneno yenda tu. Kwa hiyo Abu Muhammad, nimekuambia bwana unizuie, lakini umeshindwa kunizuia. Sasa mimi najizuia mwenyewe, naona yatosha sasa. Na kuna sema mashekhe ni wale wale. Nisemea au utakusemea wewe hapa Abu Hashim? Pengine ni hikma hiyo. Sija tafadhali, kama unataka kusemea kwamba mashekhe ni wale wale, kwa maana shekhe ni Abu Hashim, Abu Khattabi au na. Sasa Abu Hashim yeye amezungumza kwa hikma hapa, atakasemea. Sema bwana. Sheikh Abdul Khattabi ataendelea kesho katika nukta hii, alafu ataendelea darasa yake insha Allah. Mimi kuna kitu nilikisahau kidogo. Alisema kwamba wale mashehe au wale wataalamu wa mambo sekula waje wafundishe faraidh, elimu za mirathi, kugawa mirathi. Katika aliyosema waje wafundishe watu uchumi, kugawa mirathi. Hivi anayezungumza hivi ajua kwamba mirathi ya kisheria yasoma wapi? Katika basi nataka kuambia katika masomo magumu yanayowashinda mashehe ni somo la mirathi.
Mirathi imegawanyika katika sehemu mbili, fiqhi yake na hisabu zake. Mashekhe wengi wabaki katika hizi fiqhi zake, hisabu za mirathi hawazijui. Hata wewe uliyesoma university ukamaliza na digrii yako, tena umesoma mambo ya kihesabu, mahesabu. Sasa tukikupa hapa lazima nikusomeshe hapa mimi njia za hesabu za mirathi. Si kwamba kila anayejua hesabu aweza kujua mirathi. Wanaojua somo la faraidh wanalifahamu jambo hili. Kina Sheikh Riyadh yuko wanajua kwamba kitu gani nakiongea hapa. Kwa hiyo usione kwamba kila mtu anayesoma huko basi atakuwa anajua kila kitu, kwamba kugawa mirathi. Wajuaje kugawa mirathi wewe? Wewe mpe jedwali la munasakhati hapa na digrii yake, sasa atajikojolea mbele za watu. Kwa hiyo tuheshimuni hii dini yetu na masomo yake na taratibu zake. Tusijione kwamba sisi wenyewe, kuna watu huwa wanasoma dini alafu jione wewe mnyonge, wajua vile mimi sijasoma skuli. Wewe si umesoma dini? Si wajua? Na hiyo ni ilmu. Kwani yule kasomea kitu gani? Hebu mpeleleze tangu amemaliza darasa la kwanza mpaka la saba hapa Tanzania, form 1 mpaka form 4, 5 na 6, chuo au diploma. Huyu amesomea kitu gani? Ukivitafuta vile alivyovisomea ambavyo viweza kuingia katika matendo ya kila siku na maisha, amesomea nini? Utakuta ni kitu kidogo sana. Wewe umesoma mambo mengi sana, alafu ujidharau vipi bwana? Sasa usijidharau ukaona kwamba mimi sasa kwa sababu sikusoma mimi, kwa sababu tu hujui Kiingereza mathalan, ukajidharau. La, usijidharau, lakini pia usijikweze ukatakabbar. Wewe baki katika nafasi yako, lakini wewe si mjinga tena maadamu umesoma. Kwa hiyo ilmu kama za faraidh na ilmu za kugawa mirathi, elimu hizi wenyewe ni Waislamu, na lao wewe utafafanuliwa ile mirathi ya Kiislamu utaona mambo ya maajabu kabisa. Kuna mambo hujawahi kuyasikia wewe katika maisha yako. Kwa hiyo mimi nitaishia hapa, lakini nitayakariri kama alivyosema Sheikh Abu Hashim. Tutaendelea sisi kusomesha tauhid, tutaendelea kuilingania tauhid, tutaendelea kuipiga vita shirk na kuwatahadharisha watu na shirk na mingineyo katika mambo yanayofuatia bid'a na mingineyo, hatutaacha. Na lau mathalan katika miji yetu waje wanaovioni wakubwa na talabatul ilmi almustafidin, kwa sababu kuna watu wana ilmu kubwa kabisa, wakaja katika as-salafiyun, wakaja katika miji yetu, wakakaa katika marakizi zetu, sisi tutakaa chini yao kusoma. Sisi ambao tumekaa leo tuwasomesha nyinyi au tumewatangulia katika kukaa mbele hapa, lau kama waja watu ambao watatupa faida na ilmu, sisi ni haki yetu kukaa chini kusoma. Tutakaa tusome, watatusomesha na sisi tupate faida, kwa sababu alilmu min almahdi ila al-lahd. Lakini hakuna mimi na wewe, na mimi ninacho cha kukupa nitakupa, na wewe kama unacho cha kunipa na unajua kwamba una historia, umesoma, si umejisomea, umesoma, mimi nitachukua kutoka kwako ilmu, twapeana ilmu. Lakini kama mimi sijui historia yako na namna ulivyosoma, mimi siwezi kuchukua ilmu kutoka kwako. Sawa? Kwa hiyo utatuona ni wale wale au ni watu waliotokana na sisi au ni ndugu zetu wengine wanaofanana kama sisi, kwa sababu hatujapata nafasi na fursa ya kupatwa wanaovyuoni wa Kiislamu. Yule Mansa Musa alipokuwa mtawala kule Timbuktu, Mali, miaka ile iliyopita mingi, ndio tajiri mkubwa ulimwenguni mpaka leo. Rekodi yake ya utajiri haijavunjwa na Bill Gates wala nani. Alikuwa na utajiri wa dhahabu, na nyinyi mwajua nafasi ya dhahabu namna inavyopanda kila siku. Uchumi wake au mali yake haiwezi kukadirika kwamba alikuwa na, kama ni pesa ni kiasi gani kwa sasa. Tajiri mkubwa Muislamu Mansa Musa anaitwa, alikuwa yuko Mali. Alipokwenda haji, msafara wake alitoka na watu 60,000 takriban, na misafara ilikuwa ya kupandisha ngamia, wamepanda watu Na ngamia wengine wamebeba dhahabu. Uchumi wa Misri miaka hiyo ulikuwa baada yeye kupita pale, kwa sababu alikuwa akigawa zile dhahabu. Alipofika Maka na kufanya haji, yani Maka na Madina, mwisho alibeba jopo la maulama, alibeba jopo la maulama kwamba mimi nataka maulama waende katika nchi ya Mali. Mali iko Afrika ya nini ya magharibi huko. Akatoa kundi kubwa la maulama kwa mali yake, ikajengwa jamii kubwa, elimu ikawa inamwagwa pale, vizazi na vizazi, vizazi na vizazi, mpaka leo tukawa tumewapata hawa kina Sheikh Hamad al-Ansari. Hamad al-Ansari atokea Mali asili yake, lakini asili yao ni Madina. Al-Ansari, al-Ansari bimaana al-kalima nisbatan, nasaban, lakini babu zao walipelekwa kule maulama. Sheikh Abu Hashim anamjua Sheikh Hamad al-Ansari, alikuwa ni mwalimu katika Jamia Islamia, muhaddith al-Madina, Sheikh Hamad al-Ansari. Nataka kusema kwamba ilmu inaweza kuhamishwa kwa nje. Sasa sisi hatuna matajiri wa kutuletea maulama. Lao ingekuwa kina Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala, kina Sheikh Ubaid na wengineo waje huku, sisi tutafanyaje? Tusokaa tukasoma chini yao. Lakini utaziona sura ni zile zile, kwa sababu hatuna, tuko katika mambo ya kutayammam sasa, tumeyakosa maji. Lakini ndio tutatekeleza kile ambacho katika uwezo wetu. Sasa kama hili pia wewe walisikia, wasikia uchungu katika nafsi yako, ona wale wale tu, njoo tukupe nafasi. Kumbe pia mwasikia ghaira, mwaona hasad na nyinyi pia kwamba mwataka mje hapa mkae, sio? Basi simsome, alafu tuwape hivi viti mkae na nyinyi.